Habari zenu Wakenya wenzangu, ni mara nyingine tena nawasalimia. Habari zenu, na ni mzuri ya kwamba Mungu bado amewalinda mpaka saa hii. Nimekuja tu kuwaongelesha tena juu ya story ya Ruth na Boni wake. Mama ya Ruth ametokezea leo, ametokelezea. Mama anasema ya kwamba hataki pesa ya mtoto wake, ni ya mashetani. Hiyo inamaanisha ya kwamba huyo mama hajui mtoto wake anapata pesa mingi hivyo inatoka wapi. Wewe Ruth, ushawahi fata ya kwamba Boni pesa yake anatoanga wapi? Na wewe mama ya Ruth, wewe sasa ndio utakubali kupatiwa pesa ya mashetani ili hata mama ya Boni mwenyewe amekataa pesa ya mashetani? Niliwaambia mtaikula na itawatoka. Yaani I'm telling you for free. Boni kwenyewe hata ana, he has no respect to his mother. And you are there, you think because they're giving you money, they're going to give you respect. I would like someone who marry my daughter to give me respect, to have respect to my daughter, to respect our family. But do you think that man is going to respect your family or respect even you yourself if he can't even respect his own mom? Huh? Anaongea ongea tu. Wewe hapo hivyo Boni alikuwa anaongea hivyo na mama yake ni kwa sababu alikuwa anajua kuna kamera. Kama angekuwa na kamera angemuongelesha aje? Kama mama yake alikuwa anampigia simu hachukui. Wewe bibi kweli. Na Karuthi kenyewe. Kweli kabisa. Uko na akili kwa hiyo kichwa yako?
Mama Ruth, amuka polepole na uende uombe Ayubu msamaha.
Siku moja utapata huyo huyo Ayubu akipita, eh? Uone Range Rover inapita hivi na kumwagia maji, useme nani huyo ananimwagia maji, eh? Unakimbia hivyo unaenda kuangalia ni Ayubu. Huyu ni mtu mwenye ameshika neno la Mungu na Mungu atambariki kwa njia moja ama nyingine. Usicheze na Mungu. Wewe mahali penye umeingilia umepotea, na ni lazima tukuambie ukweli. Eh? Call a spade a spade, not a small spoon. Tutakwambia umekosa na umekosa, hata kama wewe ni mama yetu or whatever, we don't care. We tell you the truth. Umekosa. Enda uombe msamaha na uache msichana wako asioleke na Boni, kwa sababu hata hao watoto ndio watakuwa sacrificed. Umaskini si kilema. Mama Ruth, kuwa maskini lakini ukuwe na amani. Na wewe kama umeamua kukula pesa za Boni, amani itaanza kukosekana kwa boma yako. Hivi inatusifia ya kwamba uko na wasichana wengi sana wameoleka na wameoleka na mabwana wa pesa mingi. Wewe vile unaonekana hapo hivyo, unaonekana mtu mwenye amelindwa na pesa mingi. Eki mwacheni, I'm not even laughing at you, but I'm just saying the truth because I'm angry with the way you are acting. Simply because umeona utu tupesa tudogo Boni ako natuo, unataka mtoto wako aende hapo achimbe, eh? Gold diggers, mwende mchukue hiyo ya Boni na mtoroke, si ndio? Hey, mtatoroka ya Boni itawa. Wewe ndio mama mmoja ambaye nilisikia kwamba mtoto wake alikuwa anakuja anamwambia mume wangu ananipiga, anamwambia wewe rudi tengeneza mahali yako kwa sababu hata sisi tulikuwa hivyo na bado tuko na baba yako mpaka saa hii, rudi ulinde mahali yako, hapa hautakaa. Mtoto alirudi hivyo mpaka siku moja mume alimuua. Kwa sababu huyu mume alikuwa amepatia mama ya huyu msichana pesa na mahari, hawakutaka akae kwao, aende ang'ang'ane na bwana yake. Lakini kenye kilipatikana ni kwamba huyo mume finally he killed that girl. Wewe as a mother, will you forgive yourself? And this one, I'm telling you, Mama Ruth, you are killing your daughter slowly, killing me softly.